Tunarudi nyumbani kwenye mechi nyingine ya kupambania timu tuweze kufuzu. Lakini maneno yaliyokuwa yanatolewa ni kama Yanga imetoka Malawi imeaga mashindano ya Champions League. Ni kama Yanga imeshaanguka duniani. Yaani Yanga imekuwa timu ya ajabu. Sisi imetupa picha kwamba chuki ambayo watu waliifuga kwa miaka 4, wakati sisi tuna dominate mpira hapa na inshallah tutaendelea kudominate hapa. Chuki ile ni kubwa kweli kweli. Imetokea chance Yanga imepoteza mchezo, sasa kila mtu ndo kaamka, kila mtu kasema lake. Yaani kwenye mechi moja ambayo tumefungwa na Silver, Engineer kasemwa, Arafati kasemwa, wajumbe wamesemwa, Diarra kasemwa, Pacome kasemwa. Mechi hiyo moja, goli hilo moja, mechi moja, goli moja. Roho mbaya tu, ni roho mbaya tu ndo zinawaongoza. Sasa sisi tukasema hawa tusiwajibu kwa maneno, acha wachezaji waichukue hiyo, ikae hapa kwenye kifua, ikae hapa, alafu wao wakajibu kwa vitendo. Yaani wewe mtu aanze timu ya taifa ya Ivory Coast muone mchezaji wa kawaida. Wewe si majununi wewe, unakuwa tu na nini wewe tu unakosa makopo. Majununi tu wewe. Tumesikia yote na yamehifadhiwa hapa. Insha Allah Jumamosi, insha Allah Jumamosi majibu yatapatikana Benjamin Mkapa. Yote yamehifadhiwa hapa. Sisi wakubwa tuna kifua cha kustahimili. Hii klabu kubwa, klabu hii ina zaidi ya miaka 90 sasa hivi, ina uwezo wa kustahimili mambo. Tunajua haya yanaongelewa yana maana, haya hayana maana, haya ni chuki, haya ni roho mbaya, haya yana mawazo. Tunajua kufanya upembuzi wetu. Mengi hapa yameongelewa roho mbaya tu, roho mbaya tu. Yaani kama Yanga ishatolewa hivi. Mimi niwaambie ndugu zangu wana Yanga, na hii ni muhimu sana tuelewane. Tunakwenda kucheza mechi Jumamosi na wa Malawi Silver Striker.